Sana kuwa na nyie leo siku ya wanawake. Wanawake hoye! Wanawake tunaweza! Chuo kikuu tutafika.
Chuo Kikuu cha Dodoma mmekuja sehemu salama. Mikakati ya form 6 hapa shuleni, hawa wote wanaenda chuo kikuu, na chuo kikuu cha kwanza wanaenda UDOM.
Ni mwendelezo wa kuhamasisha umuhimu wa matumizi ya huduma za maktaba katika usomaji na ujifunzaji, ikiwa ni pamoja na kutambulisha programu mbalimbali zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo siku hii ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 2024, ikiwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Kurugenzi ya huduma za maktaba kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma wameungana na wanawake duniani kote kuadhimisha siku hii kwa kutembelea shule ya sekondari Dodoma, ambapo wamekutana na wanafunzi wa kike wa kidato cha 5 na cha 6 wanaosomea mchepuo wa masomo ya sayansi na sanaa.
Ninaamini kabisa mnafahamu uhusiano mkubwa uliopo kati ya maktaba na masomo, maktaba na ufundishaji, maktaba na ujifunzaji. Kwa hiyo, kwa nia hiyo hiyo ndio maana tukaona kwamba sisi ambao tumepewa jukumu la maktaba, jukumu la kuhifadhi na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata yale yote ambayo yameandikwa kwa ajili ya ujifunzaji, basi tuweze kuleta huduma hii na kuleta upendo huu kwenye shule ya sekondari Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo kikubwa sana, kwa maana ya kwamba tuna programu nyingi sana. Yaani nyinyi hapa mlivyosema kwamba wengine wanasoma PCB, kuna wengine wanasoma nimesema nisikia CBG, wote mpaka wale wanasoma HGL, wote wanafiti kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu tuna programu kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo nyie wote ni wanafunzi wetu watarajiwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Peruz.
Unatamani kuja kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma?
Yes.
Unadhani nini kimekuvutia? Nini kinakushawishi wewe uje usome Chuo Kikuu cha Dodoma?
Napenda kozi zilizopo chuoni UDOM.
Kozi gani wewe ambayo unaipenda zaidi?
Law.
Law.
Yes.
Unataka kuwa mwanasheria?
Yes.
Wewe unatamani kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma?
Ndio.
Unadhani kwa nini Chuo Kikuu cha Dodoma?
Napenda kusoma UDOM au natamani kusoma UDOM kwa sababu naifikiri UDOM ndoto zangu zinaweza kukamilika kwa uharaka, kwa sababu nina ndoto nyingi sana na ni mzalendo wa Tanzania pia.
Mkuu wa shule hii Mwalimu Francis Tumaini ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka 2014 katika shahada ya umahiri katika taaluma za maendeleo, na hapa anaeleza jinsi ambavyo Chuo Kikuu cha Dodoma kimemjenga kuwa kiongozi maridadi.
Shahada yangu ya pili nilipata Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2014. Kwa hiyo napokutana na watu wa UDOM najiona pia ni sehemu ya mafanikio yangu. Hazina mlioitoa ni kubwa sana. Vitabu vile tunavyoviona pale vinakwenda kuzalisha wataalamu wengi ambao siwezi kutaja idadi yake. Tunachoweza kusema kwenu, tunaahidi kwamba tutavitunza na tutavitumia kwa haki, havitakuwa na ubaguzi. Kila mmoja atakayeweza kuvitumia atavitumia. Asante.
Nimegundua kuwa product ya UDOM ni nzuri sana.
Bana, makofi mengi tena kwake.
Mimi nakutana na ambao nimesoma UDOM washaajiriwa makazini, mainjinia, madaktari ambao nilisoma nao chuoni, ambao leo hii mimi niko na shida daktari, nampigia rafiki yangu ambaye nisoma UDOM, moyo anaija fulani, nahudumiwa haraka sana. Kwa hiyo kwenye soko la ajira, competition ya ajira, UDOM wanakaba sana kwenye kusoma. Kwa hiyo kwenye ajira pia inakuwa nzuri.
Wanakuwa very competent. Mfano mimi hapa sio kama najisifia, katika jiji la Dodoma ukichagua mwalimu wa kwanza wa Kiswahili Dodoma hii hapa, mimi hapa.
Kongole nyingi sana kwa kurugenzi ya maktaba kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuendelea kuifanya kazi nzuri ya kuhamasisha usomaji, ambapo siku ya leo wameweza kuhamasisha wanafunzi wa shule hii ya Dodoma katika swala zima la usomaji na swala zima la kuweza kukipenda Chuo Kikuu cha Dodoma na siku moja waje kusoma katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi ni Robert Mauya kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma,